Unajua guys, William Ruto's close allies wameanza kupanic. Wameanza kupanic juu ile story inafanyika Tanzania saizi, huwezi kuwapelekea mchezo. Na wameanza kuona William Ruto kama ataendelea hivi, kama ataendelea kutumia his close allies attacking Uhuru, doing what, profiling Rigathi Gachagua kama mkabila, and yet Rigathi Gachagua is trying to unite watu wake kwanza, ndiposa wakienda kwa meza wana negotiate na mambo inakuwa sawa. But now William Ruto ameachilia his close allies attacking Uhuru Kenyatta. Na ndio maana William Ruto close allies wengine wameanza kuwa na wasiwasi kwamba tusiporekebika na kuambia Kenya itakuwa kama Tanzania 2027 siku za elections. Unaona guys, kabla usikize ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
Daktari, niruhusu niulize hili. Wiki hii pia katika ulingo wa siasa, na Rais William Ruto pia amekuwa mbioni kufanya uzinduzi wa miradi mbalimbali, na pia amekuwa mbioni kuzungumzia ajenda zake, na pia katika wito wake mkuu ni kwamba Wakenya including today wasikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki, akisema kwamba when the rubber will meet the road, upinzani utajua pia yeye ako na time ya kukampeni, lakini not now. Lakini ambalo pia limejitokeza ni kwamba alikuwa kule Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, na wengi wakawa wakisema, je, Rais William Ruto kiukweli anazungumzia ukabila
Unajua, lazima tupeane heshima kubwa sana kwa ofisi ya rais. Kama William Ruto hangekuwa rais wangu, kama hangekuwa mtu ninaye mheshimu, kama William Ruto angekuwa ni mtu mwingine tofauti, hivi vitu ambavyo anavizungumzia ningevitaja kuwa ni vitu vya upuzi. Lakini kwa vile yeye ni rais wangu, sitavitaja kama vitu vya kiupuzi.
vya kiupuzi?
Nitapeana heshima inayostahili. Rais William Ruto tumemuona hata leo kwenye picha ambazo tumezitazama kwenye televisheni akihutubia halaiki za watu ambao wamevaa mavazi ya rangi ya mayai, rangi za chama cha UDA.
Ehe. UDA.
Na kisha katika matamshi yake anawauliza kama tutakuwa sote pamoja, tutaenda pamoja. Hizo ni kampeni, na ni kampeni ambazo anatumia mali ya umma. Inastahili wale wanaharakati ambao huenda mahakamani kusitisha vitu vya aina hiyo, wakiwemo pamoja na kina Andrew Okoiti Omtatah, wasimamishe vitu vya aina hiyo. Kisha hiki kitu cha ukabila ni kitu ambacho lazima Rais William Ruto akumbushwe, na akumbushwe kwa nguvu tu kwamba ana jukumu la kuyaleta makabila ya Kenya pamoja. Tunatizama kwenye mitandao na hatujui kama Samuel Kobia yuko au Samuel Kobia ameenda ughaibuni, na kwamba shirika analolisimamia kamisheni hatujui viko wapi.
Yupo, manake alimuongelesha Kaiga.
Tunamuona Kobia ni kama anaamka kidogo kutoka usingizini. Lakini akina Sudi, akina Faruk wanaposuta kabila fulani na kusema kwamba kuna kabila hili ambalo limechukua mali yote, kuna kabila hili ambalo linataka kuongoza wakati wote, na hilo kabila, mimi ungwana na desturi nzuri hazitaniruhusu kulitaja kwamba ni kabila gani ambalo hutajwa, lakini wao hulitaja moja kwa moja kwa njia ya kutatanisha.
Kulitaja.
Tumeona Wakereketwa wao ambao wamelipwa kwenye mitandao wakisema kwamba mawe yanunuliwe sijui lori ngapi, kwamba hayo mawe yatatumika kuwapiga na kuwahamisha watu fulani fulani kutoka katika kabila fulani. Tumeona watu wakisema kwamba katibu mkuu katika ofisi ya rais anayohusiana na masuala ya ndani kwamba aweze kuajiri polisi wengi kutoka kabila fulani ili waweze kuwashughulikia watu kutoka katika kabila fulani.
Watu fulani.
Hivi ni vitu viovu mno, vitu vya kutatanisha, vitu ambavyo vitakuja kuleta uhasama na umwagikaji wa damu katika taifa hili.
Wasawa. Endapo havitashughulikiwa.
Ni vitu ambavyo Rais William Ruto lazima avizungumzie, na Rais William Ruto aweze kuthibitishia Wakenya kwamba kutakuwa uchaguzi huru, kwa sababu serikali iliyomo inaweza kutatiza uchaguzi. Tumeweza kuwasikia, na mimi nitawataja akina Oscar Sudi, tumeweza kuwasikia wakisema kwamba kwa vyovyote vile Rais William Ruto lazima awe na awamu mbili, eti kwamba kama itabidi apitie kwa dirisha atapitia kwa dirisha, au kama ni lazima apitie kwenye njia nyingineyo, hata aingilie kwa ukuta ataingia. Hapana. Rais William Ruto ana jukumu la kuambia taifa hili na kuthibitishia ulimwengu kwamba kiapo alichokila cha kutetea katiba hata kikiuka.
No. Pia kuna sheria ambazo ni za kudhibiti maswala ya mitandao zaidi na haswa ule uhuni wa mitandao. Ni sheria ambazo watu wameelekea mahakamani, wanaharakati na viongozi, na pia ambazo pia zimepigiwa upato na serikali. Wanasema ni njia mojawapo ya kulainisha maadili katika taifa hili na haswa yale ambayo yanaonekana kwa watoto na kuzuia familia. Ni kitu ambacho kinatatanisha, wamezipigia upato tena kwa sana, ila Wakenya wana hofu huenda ndio mwanzo wa kuwadhibiti katika uhuru wa kujieleza.
Watoto, familia lazima walindwe kutokana na uozo, walindwe kutokana na uovu na uvundo. Na huo uvundo unaanza na watu ambao wanawaita akina dada, viongozi akina mama kwenye mikutano na kuwazungusha na kuambia geuka huku, geuka kule, na kuuliza umati mnamuonaje huyu, na kuambia watu kwamba huyu ukiamka asubuhi mkiwa naye si utaamka kama unasikia umenyoroka kabisa huyu. Kisha wanatoa matamshi maovu ya uozo wakati wanapouliza moja au mbili nzuri ni gani, wakati wanapouliza vitu vya ndani na vya nje. Hayo ndiyo mambo ya wahusika wa karibu sana wa rais na serikali hii wanahutubu. Kabla hujakuja katika mtandao ambao mtu hushiriki akiwa faragani, akiwa peke yake, anza na vitu ambavyo viongozi wenye uvundo na uozo wanavitangaza hadharani, na densi ambazo ni za uozo wanazo katika.
Bwana katika
Anza na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kinafanywa na hizi sheria ambazo zimeidhinishwa hivi majuzi ni kuwashona vinywa wa Kenya eti wasizungumze. Lakini sisi vinywa vyetu vimeshafunguka, huwezi kutushona vinywa tena, hivyo viliisha. Na unaweza kukishona kinywa cha mtu mmoja, na unapokishona vinywa vingine 20,000 vinafunguka na vinazungumza.
Vitakuwa vikizungumza.
Haya tunayoyaona ni mwanzo wa ngoma, na mwanzo wa ngoma ni lele. Hili ni lele.
La kutuambia kwamba sasa Odinga hayupo, yeye ndiye amekuwa akikimbia mitaani akisema kwamba njooni na risasi zenu, njooni na vitoa machozi vyenu, kwamba sasa tutawatisha watu kwa kuondoa uhuru wa kujieleza na kuzungumza, na tunapofanya dhuluma kwamba hakuna mtandao mtautumia, kwamba hata viongozi wa makanisa sasa mtathibitiwa na serikali, na kwamba tutapeana idhini kwa wengine na kuwafungia wengineo. Huo ndio uhuru, na lazima tujiulize kama ni jambo la sadfa tu kwamba hivi vitu vilikuwa vinaidhinishwa siku ambayo Raila Odinga alifariki.
Ndio huru. Niliwaona baadhi ya wabunge wakitetea hilo wakisema kwamba sheria ilikuwa imefikia wakati wa kusaini zile siku ambazo zimetolewa kikatiba.
Wajua kuna sadfa na kuna sadfa. Kuna vitu ambavyo wengine kwa mazingaumbwe wanaweza kujua hiki kinaenda kutendeka, labda wameambiwa na malaika kwamba hiki kitatendeka, na siku hiyo kitakapotendeka tendeni hiki.
Ni kwa dakika moja ningependa kusikia hili. Upinzani ambao umesalia, unaamini watajaza lile pengo na zaidi? Kwa dakika moja.
Ukweli ni kwamba uongozi hata katika upinzani haupendi utupu, na utaondolewa huo utupu. Kuna viongozi wataingia hapo, labda ni baadhi ya wale ambao tunawajua wepo leo, na labda kuna wengine watazaliwa, lakini upinzani upo, na kisha utakuwa upinzani ulio na makali zaidi kuliko upinzani aliokuwa ameweka Raila Odinga.
Na Raila Odinga, unaamini utakuwa upinzani thabiti zaidi?
Bila shaka utakuwa upinzani thabiti zaidi, na ninazungumza kama mtu ambaye ametazama historia ya Kenya hii. Walipomuua JM Kariuki mwaka wa 75, mimi nilikuwa katika shule ya sekondari katika Kenya hii, na watu wachache katika bunge, karibu watu 9-10 hivi, ndio walishika sasa nafasi ya upinzani. Wakawa wanamwambia Rais Jomo Kenyatta kwamba tunaweza kumuua JM Kariuki, lakini nafsi yake haitalala.
Haitalala.